Wanajifanya ya kwamba wanaweza kufanya miujiza, wanaweza wakafanya watu wabarikiwe, ati ya kwamba ile pumzi wanapumua bado ni Mungu tu amewapea, ile uhai wako nayo bado ni Mungu anawapea, ile amani wako nayo bado ni Mungu tu amewapea, ile chakula wanakula ni Mungu ameweza kuwapatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine unaweza kaa hivi chini ufikirie, ujiulize, kwani huyu Mungu ni nani? Ama huyu Mungu anakaaje? Mpaka unakosa majibu, kwa sababu ukiangalia yale mema anatutendea, unatafakari, unaona, yani unaona kama akili yako kama mwanadamu umefika mwisho, unaona kama umefika ukingoni, lakini yeye kama Mungu kwa uwezo wake anafanya makuu yake, anafanya matendo yake, anafanya miujiza yake. Kama ni mvua kunyesha, akinyesha kwa mchungaji, ananyesha pia kwa mganga. Kama ni jua likiwaka kwa mchungaji ama kwa mtu wa Mungu, bado linawaka kwa huyo mganga, na mvua inanyesha kwake. Kama ni chakula, bado anapewa na Mungu. Mali zote ambazo ziko duniani hapa ni za Mungu, na bado ni yeye ametupatia. Anapatia wote wema na wabaya. Chakula anawapatia wema na wabaya, mavazi anatupatia vile vile, pumzi anatupa vile vile, uhai ametupa hivyo, afya ametupa hivyo. Tazama machokoraa kule barabarani, wengine ni watoto wadogo sana, hawana wazazi, hawana baba, hawana mama, wanalala kule tu kwa barabara huko, lakini Mungu anawazuia tu, hawagonjeki. Wanakula zile takataka, uchafu wanaokota kule, lakini unakuta tu wana survive na wanazidi kunenepa, wako na afya nzuri tu. Hata usiku wakiumwa na mbu, wakipigwa na baridi, wanazidi tu kunenepa, hawagonjeki, hawalazwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa yatima, yaani baba wa yatima, na yeye ni mume wa wajane, na yeye ni baba wa wote, baba wa wote wenye mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwema sana kwa hakika, amani anatupatia ni nyingi na provision anatupa ni nyingi sana. Na ukisoma mstari wa 14 maandiko yanasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Ati ya kwamba utathibitika. Bwana asifiwe.
Amen.
Utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa, hautaogopa, mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mungu mwenyewe ndiye anaongea hivyo, anajua ya kwamba amekuwekea ulinzi, amekuwekea mlinzi akaweza kukulinda wakati wa usiku, kama jinsi Zaburi anasema ya kwamba mwezi hautakupiga wakati wa usiku wala jua wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unajua kuna wachawi na waganga ambao wanatumianga mwezi nyakati za usiku, wanapiga nao mtu anapata magonjwa ama mwingine anakufa, na mwingine anakuumiza ati ukichomwa tu najua mchana hivi, wewe unaanza kuwa mgonjwa, unakosa nguvu, huwezi kufanya kazi, huwezi kutembea, huwezi kufanya jambo lolote. Lakini Mungu anatuhakikishia siku ya leo ya kwamba utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kukaribiwa na hofu. Hakuna hofu itakukaribia, maana yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndiye mlinzi wa Israeli, yeye ndiye mlinzi wangu na wewe na wako. Yeye ndiye anayetupigania, yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye anajua kulala kwetu na kuamka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anajua kesho yetu jinsi itakavyokuwa, na kwa hivyo tayari ameshatutangulia mbele, amekwenda kutuandalia kesho yetu vile itakavyokuwa. Kesho hatujui kama tutaweza kuamka sisi sote, hatujui kama tutaweza kuamka tukiwa na afya ama hapana, hatujui kama tutafika kazini ama hatutafika, lakini yeye tayari ameshajua. Amesema ya kwamba hofu haitatupata na ya kwamba tutathibitika katika haki. Ni kwa sababu anahakikisha kufuatilia yale lazima yakaweza kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati ya kwamba hofu itakuwa mbali na ya kwamba haitaweza kukukaribia ni kwa sababu ulinzi wa Mungu ulio juu ya maisha yako na kibali chake kilicho ndani ya maisha yako Mungu anakupigania ya kwamba adui hatapata nafasi. Mwovu shetani hana nafasi katika maisha yako. Wachawi na waganga hawana nafasi katika maisha yako. Wale ambao wanakimbia juu ya manyumba usiku wakiwa uchi hawana nafasi katika maisha yako. Yeyote ambaye anakuchimbia kaburi hana nafasi kwa maisha yako. Yeyote ambaye anakutakia mabaya ugonjeke hana nafasi kwa maisha yako. Yeyote alikuwa anatarajia ya kwamba mwaka huu ungekuishia vibaya hana nafasi kwa maisha yako. Ni kwa sababu Mungu yuko ambaye anakupigania. Mungu yuko ambaye anakujali sana. Mungu yuko ambaye yeye ndiye kimbilio la vizazi. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anatuongoza katika kila jambo na yeye ndiye anatuwekea ulinzi kutoka Yerusalemu. Asante. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anatuongoza na anatupigania na anahakikisha ya kwamba hakuna uovu umeweza kutupata, ni kwa sababu ya neema yake na kibali chake katika maisha yetu. Ati ya kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Mungu anakujulisha siku ya leo ya kwamba tazama, hao maadui ambao hawakutakii mema watakusanyana, lakini si kwa sababu yake Mungu. Watakusanyana ni kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawatakusanyana ati ni kwa sababu ya kuabudu Mungu ama kwa sababu ya kusifu Mungu ama kumtukuza. Hapana, wanakusanyana ni kwa sababu yako. Yaani hakikisha ya kwamba wewe kesho hautafaulu. Wahakikisha ya kwamba kesho watoto wako watafukuzwa shule. Wahakikisha ya kwamba wewe kesho utafungiwa nyumba. Wahakikisha ya kwamba kesho hautaamka kitandani, ya kwamba utalala ukiwa mgonjwa. Lakini Mungu anakuhakikishia ya kwamba watakusanyana si kwa ajili yake, watakusanyana kwa ajili yako, lakini si kwa shauri langu. Watu wao wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati ya kwamba wote ambao watakusanyana juu yako, wote wataanguka juu yako. Wale ambao watakuchimbia kaburi, wote watatumbukia ndani wenyewe. Wale wanakutumia mishale, mishale itawarejelea wao wenyewe, itawamaliza wenyewe. Wale wanaokutupia makombora, makombora yatawarejelea wenyewe na itaweza kuangamiza wenyewe pamoja na vizazi vyao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba ulinzi wa Bwana ndiyo kimbilio letu, yeye ndiye tegemeo letu. Bora tu muamini Mungu, bora tu mtumaini Mungu, bora tu mkimbilie Mungu. Yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye wokovu wetu, yeye ndiye uzima wetu, na yeye ndiye ngao yetu. Yeye ndiye Bwana wa majeshi ambaye anatulinda na kutupigania. Jua halitatupiga wakati wa mchana na mwezi hautatupiga wakati wa usiku. Ni kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wetu, Bwana ndiye mchungaji wetu. Kama jinsi Zaburi alivyosema 23 ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani ya malisho mabichi yeye hunilaza, na kando ya vijito vya maji yeye huniongoza. Ya kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaangamia, maana atahakikisha nimeweza kupita hadi ng'ambo ya pili. Hata nijapopita katikati ya kifo ama katikati ya gharika ama katikati ya moto, katikati ya majaribu inakaa namna gani, Bwana atahakikisha amenifunika mpaka nikaweze kuvuka ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nataka nikutangazia ya kwamba yeyote ama yeyote alienda kwa mganga wakasema ya kwamba hii mwaka hautamaliza, na mimi niko hapa hivi kuweza kudismantle hizo silaha zao zote, nikisema ya kwamba mwaka huu lazima utamaliza.
Amen.
Mwaka huu lazima utaweza kuvuka.
Amen.
Na utavuka tu, sio ukiwa mgonjwa, lakini ukiwa mzima, ukiwa mwenye afya na ukiwa mwenye nguvu, ukiwa na mwenye unajielewa na ukiwa unafanya mambo yako ikiwa sawa. Bwana asifiwe sana. Mungu atakupigania, Mungu atakulinda, Mungu atakuwezesha kufanya mambo makubwa na makuu ambayo usiyoyaweza wewe mwenyewe kuyafanya kwa uwezo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo yale ambayo yamekushinda, ambayo umeona ya kwamba haiwezekani, mambo ambayo umejaribu labda muda mrefu lakini imeshindikana, ambayo haiwezekani kwa uwezo wetu kama wanadamu, Mungu mwenyewe atayaweza. Mungu mwenyewe atapigana hivyo vita, vita ambavyo hatuoni na macho yetu ya kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa ambayo yanafanyika na kuna vita vingi ambavyo vinaendelea na kuna watu majitu wakubwa ambao wanawinda roho zetu na maisha yetu, lakini Mungu atahakikisha ya kwamba Huu mwaka tunamaliza vyema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu mwaka hautaisha na huzuni, huu mwaka hautaisha na maombolezi, huu mwaka hautaisha na huzuni ama mambo mabaya. Hautaisha na magonjwa kwa mwili wako. Utaisha ukiwa umepona, utaisha ukiwa na amani, utaisha si wamesema ya kwamba hofu itakuwa mbali na wewe, na ya kwamba watakusanyana juu yako lakini hawatakushinda, ya kwamba wote wataweza kuangamia, wote watatawanyika. Ni kwa sababu Mungu ndiye anakupigania.